Kuombea tena, na kuombea kidogo, wala sio sana, ni kuombea kibali cha kuanza kukutana na watu watakaoanza kukupa namna ya kufanya,
Amen. Amina.
kwa sababu huwezi kufanikiwa bila watu. Wale watu wabaya waanze kuondoka kwenye maisha yako. Naomba ushike kichwani kwako,
Amen. Amina.
kichwani kabisa, huku juu kabisa kwenye kichwa, halafu tuombe.
Amen.
Bwana Yesu, ninakulitukuza jina lako na kuliinua. Ninakushukuru wewe Baba kwa neema yako. Asante kwa uweza wako. Asante Baba kwa neema ya kuona ulionipa. Baba, ninalihimidi jina lako na kuliinua. Tazama mtoto wako Baraka kama jina lake, neema yako ulimchagua toka tumboni awe destiny helper kwenye wife wake, kwenye ukoo wao na taifa kwa ujumla. Baba, yale uliyoyapanda tangu akiwa tumboni mwa mama yake yakaanze kudhihirika ya sasa. Ninaomba kibali kutoka kwako kikamwangukie sasa, akapate kuinukiwa na watu wa msaada wa kuja kuitengeneza ndoto yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, maono makubwa hujua kuja pamoja na watu, kamuinulie watu wa kuja kuijenga ndoto yake, ukatengeneze namna muujiza wako ukatokee kutoka kwenye nothing kuja kwenda kwenye something, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, Roho wako Mtakatifu akaanze sasa kumfundisha namna ya kuishi maisha ya kupendeza wewe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru na kulitukuza jina lako. Nasema asante kwa uweza wako na nguvu zako, kama ulivyosema, mtakeni Mungu na nguvu zake. Baba, mtoto wako anategemea nguvu zako ili kuyafikia matendo makuu uliyomwahidi toka tumboni mwa mama yake. Baba, ninasema asante kwa uwezo wako, asante Mungu kwa ahadi zako, maana umeitukuza sana neno lako kuliko hata jina lako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa uwezo wako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Imekuwa wewe amini.